Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari yenu, muko wazima? Habari ya siku ya leo, habari ya mchana huu, mchana ilipita namna gani? Mulishinda pamoja na Bwana, mambo iko bien kabisa eh? Mambo yangu mimi kabisa, nimemshukuru Mungu sababu Mungu iko pamoja nasi na Mungu anaendelea kutulinda. Nikiwa hapa mbele ya studio, mikrofoni ya studio ya Holly Official. Holly Official ni yenu, ni yangu, ni yetu sote kwa pamoja kabisa eh? Tunaingia katika ukurasa wetu wa habari. Siko peke yangu, niko pamoja na Patrick.
Patrick, jambo, jambo, jambo Holly Official. Jambo wapendelevu wa emission yenu ya habari ya kila siku. Ni ekipe yenu ya kila siku, munaona tunawaletea information zenu za magharibi. Naamini kama munashinda mzuri mahali popote mulipo, population yetu ya Bukavu, population yetu ya Walungu, population yetu ya Sud Kivu mzima, tunawasalimu na population yetu ya Goma, nyewe wote wenye mnasikia information tunawasalimu na tunaamini kama Mungu amewabariki sana.
Wazalendo wametupatia barua, wamesema Kolomboka, tusomee barua watoto wa mama wapate kusikia. Na mimi nimesema hakuna cha ziada, maana niko hapa kwa ajili ya kutangaza kile ambacho wazashu wameniambia. Wazalendo wametangaza wakisema, chers compatriotes de Bukavu, sisi wazalendo tuko Bukavu fasi za mingi na hakuna kurudia nyuma tena, mipango yote iko ya kugomboa Bukavu. S'il vous plaît, chers compatriotes de Bukavu, kila mtu arespecte consigne, hakuna kutembea Bukavu à partir ya 19h. Mama Mloko pa Bukavu, tia makala munyumba juu kinata waka waka Bukavu. Ah, unasikia?
Bon, information iko clair, information iko clair, banasema hivi ke batoto ba mama biko fasi mingi mu Bukavu, Munasikia?
Muvile ya Bukavu. Na
Na bana interdire kutembea a partir ya 19h. Message iko clair. Uko na bunga, uko na maragi, uko na mchele, uko na makala, tia ma provision yote munyumba.
Kinata eleweka.
Message iko clair.
Message iko wazi.
Banasema kubakia kunyumba a partir ya 19h. Jana kuko ujeni, kuko nani mwanaume mmoja alikufa na masasi mu Bukavu.
Kuko papa mwenye alidae alimpiga risasi ya mkichwa juu ya kutembea usiku.
Anatembea a partir ya masaa zenye banakataza paske magharibi au yake huyu ni nani, huyu ni nani. Kila mtu anakuwa ku defensif yake, kila mtu kuna jiprotéger. Alors usiende kufa mu vitu vyenye ujue juu ya kutokusikia information zinabafikia hizi she tuko ba kuwafikishia habari paske ba mingi ba partir ya YouTube ndio wanaweka ma information.
Tuliwaambia hakuna mtu mwanaweza kuwa na information ya mzuri kutushinda. Jushie kwanza tuko direct. Tunayua habari zote za mkartier, za mwako munyumba, za kukitanda yako na kote kwenye zote tunayuaka.
Drone zishapanda. Drone zinapanda.
Tunapandisha drone mu niveau moya ya yulu sana.
Alors mwendelee tu mko nasikia ma information na mupartage ku bengine basikie ile information à partir ya 19h. Mujikaze kulimiter ma déplacement, mutika stoke kunyumba mwenye kuna franga na benye bana basi batu wote wapatiake limoya, si ndio? Hatutakufa.
Ndoa ilifanyika, aksida ikafanyika, muya anatoka mugari alishavunjika migulu. Bwana atampenda tena?
Bon, l'amour n'a pas de limite, hata mupenda.
Bwana alikufa. Atampenda tena, alishakufa.
Bo binafikaka tu, binafikaka basi. Pole kwabo.
Ni pole sana. Hapa ni ngambo za huku Rutshuru kulifanyika ndoa.
Alafu ilikuwa ni gari ya RAV4 ambayo ilifanya, unaona accident kisiko siku nasema vitu vingi biko na muya huyu banabeba yanaponyoka, lakini bwana yeye anakata kamba. Donc ni kusema
Ukipenda ufuatilie ma information, ingia mu groupe yetu ya WhatsApp, utafuatilia ma video zote na upartage tu kubengine.
groupe ya WhatsApp utaifata kabisa mavideo mzuri sana na utapartager kwa wengine kabisa. Ni kusema ya kwamba ilikuwa ndoa lakini nageuka kilio, vile vinakuwaka kudunia, vinakuwaka kudunia kabisa. Constant Mutamba banamkatia 10 ans.
Ni nani ya ni peine yenye ku nguvu sana. Mi kwa avis yangu ule bwana bamemchezea tu kopi, banamchezea kopi paske ni ministre mwenye alikia na marénovation za mingi na ni ministre mwenye alikuwa na projet ya nguvu sana juu ya nani ya population congolaise yote en général.
Bo, no, unaona bana aba babwana ba magistrat banamukatia vile juu ya nini?
Ile
Banampiga ile pénale juu ya nini?
bon, donc ilikuwa maaccusation yake ni juu ya aseme aliweza détourner 19 millions, franga zilikuwa destinées ku construction ya prison ya Kisangani, njo banamwakize 19.
Ya Kisangani. Sasa ile 19 mio yeye anasema akuikula, alitengeneza ile prison na franga kidogo ilibakia iko mubanki.
Bon, ni ile dossier ya bapoliticien sana mu pays yetu ni madossier zenye azoe kwa clair parce que c'est pas la première fois banafunga personnalité publique sana mu monde ya politique mu Congo. C'est pas la première fois bashafunga Kamerhe. Kamerhe akatoka akatwala direction ya cabinet, on a comprendre.
Ndio.
Alors ni
Lakini Kamerhe alifanyaka bilikuwa vya kweli vya Kamerhe.
bon, ile sujet wezaka
Tukuwe tunaongea ukweli, vya Kamerhe vilikuwaka vya kweli mais abakubifatiliaka.
on a prouvé na nini basi?
Mimi na prouver juu Kamerhe balimufungaka, unasikia, mafranga ule ni mokonzi. Soki oza na mbongo oza na nyoso.
Bon, maki alibaka malgré que banasema soki oza na mbongo oza na nyonso.
Unaya mutu mwenye alibaka.
Maya alibaka kwanza, useme se yake ni ya bongo, useme yake ni ya bongo.
Si Kabila ndio alimfungaka. Haiko Kabila ndio alimfungaka. Kisha Tshisekedi anakia mfungula.
Alors Constant Mutamba yeye, Constant Mutamba yeye ni aye. Yeye wanamfungia, wanampatia les 10 ans
Constant Mutamba akuiba.
na travaux publics ndio bana nani.
Akuiba. Mimi ndeza sema kama Constant Mutamba akuiba.
Bon, non, normalement après analyse ya mili ili nani procès yake ni makope ya monde politique bebwa mchezea, ni ma politique kwa mchezea parce que ni mtu malikuwa kwa rénover, ni mtu malikuwa na projet za mingi juu ya centralisation ya ma recette za l'État. Na mimi nawaza ile dossier sana njo dossier yenye mtingiza ya kucanaliser ma frais zote za ma service public mu trésor public.
Baitie mu trésor public. Suna kama ni ile ilikuwa idea mzuri, mais aba nabo ni bagahoko mu bengine.
Ilikuwa idea mzuri,
Eh?
ni njo kitu ke kinacha Kongo yetu aendelee mbele.
Koma tu munaweza funga mtu mwenye iko na maendeleo ya mzuri.
Mtu mwanakia na idée
Kama anaseme bwana, hii franga zetu tunapataka ziko zinapita kwanza hapa mu trésor public, ziende mu mabanke muzipokelee kule. Juu tujue
traçabilité ya franc.
Matraces zote gisi ziko.
Donc maana ya vile ni kusema nini? Sasa ulienda ku commune, unaenda lomba service, franga yako nyota lipo telipia ku banki.
Kubanke.
Kama ulifaa mariage, franga zemanalipaka ni ku banki.
Unaenda lipia kubanke, unakuya tu na bordereau.
Ile mataxe nini nini ni ku banki, unakia tu na bordereau njo venye alikuwa nayo ile projet yayo.
Unakuwa unasema no, mie bordereau njo hii nishalipa kubanke, munipatie mariage.
Mwachie sasa nani njo vile kisi vitu vilikuwa.
Sasa si ilikuwa vya mzuri vile.
Alors bakamupiga njo dossier kwanza yenye ilimugusa ile njo vita yenye alipata parce que bamwizi ni bamingi sana, bamwizi ni bamingi
Sasa ilimugusako aye. Bamwi manake na bale benye banamufungisha nabo biko parmi bamwizi.
parmi ni bale bamwizi wenye balipenda ile mafranga balikuwa na kula munjia ya nyoka, banapenda bazi récupérer tena parce que ni mtu alikuwa na projet ya ku donc kazi yabo banafaa kazi yabo banapata salaire yabo.
Bazirécupérer. Njo mumashi banabaitaka bachikulu chibi.
Njo vile na njo dossier yenye nagusa kwanza ule papa na ni kitu tu ya huruma parce que ni mtu alikuwa na soutien ya population muzima.
Ayayaya, basi pole sana, njo Kongo yenye tuko ndani ile.
Basi ba population ta soutenir mwizi? Hapana, ni mtu baadaye alileta changement mukini muzima na ku gouvernement yote ni mtu wa maana. Mais siku ziko mbele parce que alilomba réexamen ya dossier yake, tuangalie kama batajibia ile demande alifanya na tuangalia ma journal zinafuata.
Hapa kuko question na mimi napenda ipate réponse na waza na wewe uko Congolais unapasha nani. Question ya kwanza batu baliuliza, balisema ba M23 Balikimbia bakakimbia wapi? Mpaka pale hatukuyua balikimbilia wapi. Question ya pili banasema aseme no, bazalendo balisema msitufilme, tusibafilme. Sasa bone abo ndio biko natuma ma video.
Nani ile dossier ni dossier yenye mtu anaweza zania sana azikamata à la légère, na ni dossier yenye iko nguvu.
Normalement kukamata video biko banaingia ni makosa, lakini kukamata video biko banaongea na population haiko makosa.
Ndio, ni makosa. Nasikiliki. Ndio.
Ile ni video juu banaonyesha biko déjà pale, mais ile kwenye banaonyesha kuzi biko banaingia kumurongo, biko mustari hivi, biko banaingia fasi, ile ndio video ya makosa. Unasikia? Tena ni danger wakati yenye ile video biko banaongea pale, wewe unapita unatuma video pale pale, ni makosa nayo. Au moins bakishaongea après 5 minutes bashatoka, tuma sasa ile video. Unaona, juu unaweza uisha ba mingi pale. Tuseme hivi, tuko tunaongea sasa hapa mstudio, tunatuma video ya kwenye tuko tunaongelea, drone inakuya inabomola pale, si watu wanakufa.
Ndio, ni nani na ni kitu tusharudilia kusipanda semaine mzima.
Semaine mzima tuko tunawaambia.
ile information Tunasema na bana batoto mama bana interdire, banakatala, wanasema atupendi wa kutufilmer na tuko natembea, atupendi wa kufilmer na tuko naingia. Muchunge wakati tunafanya meeting, mchunge wakati tunaanza fanya celebration, appareil ni zenu, mutatukamata, mutapublier kisi munapenda parce que tuko wenu.
Gisi munapenda.
Alors wakati tuko mu opération, tuko napanga mu opération, munaanza onesha parce que Kaoko ni mtu mwenye alikuwa pale. Kaoko iko na renseignement zake hapa mu maveni zenye tuko na filmer. Wakati wanapita Kaoko neko na Android, Bakaoko na biko na magroupe zabo, biko na bajournaliste babo, njo banapata ile mainformation, tuko naenda tuko napata ma position, bana position, ma position Kaoko banaipata. Après pale tena tutakia sema o watoto ya mama ni bakutudanganya, biko na reculer, biko na reculer au moment où wewe njo kona pana information.
Na ile iko moya yenye ilituma abasogee kule kwenye Kaoko iko juu bapigani, juu baliona population ikuingia munyumba, population ilibakia inje. Unasikia?
Wakati wanasema mwingie kunyumba, munabafata kunyuma, lukololo ya watu iliko na bafata nyuma, utagombana namna gani?
Banaanza imba. Tena batoto hakuna gisi bagombani. Unaona? Sasa banatuuliza sasa, bale bagaoko nao balikimbia bakakimbilia wapi? Hmm? Bagaoko balitosha mateni,
Bakaoko biko vita ingali
Balitosha mateni, Balitosha mateni bakakuwa basivile, bakakimbia vita, bakafichika mabunduki mu mifreki.
abaenda fasi.
Eh? Uko unaona? C'est-à-dire que bagaoko baliogopa benzabo musanse ingine.
Alors ki wakati nani sona stratégie de guerre, wakati yenye mwenzako iko mkamoma ka faiblesse, na njo wakati yenye nawe unaprofitaka massivement. Wakati nani watoto wa mama balingi kote ya bakaoko ilikuwa panique sana, ilikuwa panique ile njo moment yenye Bangepashwa pata na banapigiwa sana.
Ilikuwa panique. Parce que ni surprise.
Mais wakati banakia mu opération, population ile inaanza kuna bafata nyuma, batawapiga population ma masasi.
Nayo ina soutenir bakaoko mara moya.
Ndio. Wakati biko na buko na pana oh njo aba hapa hivi banapita pa kuparoisi, njo muchunge information yote ya officiel yenye batoto ya mama banapana, muchunge information nyi muko tunaya, muko na matelefone, munaanza caméra, munaanza tia direct ku mtandao.
Antuka atupendi bile vitu vya kwenda na filmer batoto ya mama banaingia, batoto ya mama banafika hapa, batoto ya mama biko batano, batoto ya mama banakuwa 20, batoto ya mama mutuambie mainformation ya kusema bagaoko banapanda Walungu, bagaoko banashuka, gari sita njo zinapanda, gari munane njo zinaingia. Bile mubituambie, tutabitangaza sababu ili uko napatia itinéraire bandugu yetu kwenye biko bajikamate muzuri, eh? Mais ukipanda tena itinéraire ya bandugu yetu gisi baliingia, gisi bilikuwa hivi, gisi bilikuwa hivi, unapanda tena itinéraire ya bandugu yetu banakufa, na wewe utakuwa parmi batu benye banamwanga ile damu.
Ndio.
Alors ingelikuwa mzuri sana wandugu wapendwa, tuendelee kabisa kuponda subscribe yetu na tufanye share hapa ku Holly Official.
Holly Official ni yenu, ni yangu, ni yetu sisi sote, maana mimi ni yule yule mtoto wenu Kolomboka, nikiwa pamoja na mfuasi wangu hapa Patrick. Kabisa ni mzuri sana wewe ambao unakuwa katika mji wa Goma, tunakusalimia hapa Katindo, tunakusalimia Kilijiwe, tunakusalimia Katoi, tunakusalimia hata hapa Karmele, hapa yote tunakusalimia entrée ya president, tunakusalimia Afya Bora, tunakusalimia ILPGL Katindo kule kabisa, tunakusalimia hata Ndosho, tunakusalimia Mugunga, tunaenda mpaka Sake, eh? Tunawasalimia wote tukisema kabisa watoto wa Sake nyie bote tunawasalimia. Batoto ya Sake baliniga gaho, bagahoko bawili mwaibu siku ya leo. Unaisema kwa nini?
Bon, félicitations kwanza, félicitations kwanza kunye gisi muna oh, tuko na batu biko na bisirani batu banateseka huku, soi-disant mkombozi anatesa watu sana. Donc wakati population, wakati wakaaji wanaanza kamata décision ni paske mateso inakuwa mingi, mateso inakuwa mingi, ndio maana population inaanza kamata ingine ma initiative. Boga ishakuwa mingi, balifika banasemer terreur, banaleta boga mu batu. Alors wakati ile tuko naendelea, tuko naendelea, tunaendelea, kunafika wakati yenye boga inisha mumutu, unasema nisha kufa, nisha kufa zamani paske wakati silale sio ndalamuka, wakati ndenda tia lenga lenga yangu kubarabara, chonga yangu kubarabara, nitatosha 5000 nilipe taxe yenye sitaingiza. Ni vitu vya kuleta tu bisirani, na wakati ile ma bisirani na jimultiplier ndio naleta révolution, na mpaka tunafika mu niveau yenye utapata couloir unaua mtu, unapata couloir unaniga kaoko, ni inaonyesha gisi population ifurahi na ni visirani ya mingi sana.
Ndiyo, tunaingia mpage internationale, tusikie kitu gani ambacho kinachokuwa huko, Patrick.
Mbele tu ni question yenye na concerne page internationale. Ni question niko nauliza ba amoureux yote ya information zetu, na ni question niko najiadresser ku mzee wetu Kolomboka, ni kuhusu sécurité mu Afrique. Jua nini una poser ile question? Ni question imeuliza juu ya kuona ma comportement na position yenye ba pays européen na ba américain banakamataka ku niveau ya sécurité ya Afrique. Jua nini nasema vile, ni question nilikuwa penda nikuulize. Eske juu ya sécurité yetu ile ma pays za Bulaya na Ameriki, eske aziprofitake sana? Eske juu ya sécurité yetu tuko na ilipia juu tuishi bien au moment où ma pays zote mu Afrique tuko ba membre ba Nations Unies?
Ndio tuko tunalipia amani, lakini mi naona badéputés na banani abaya signer maboro.
Bon, miko na question nipenda nijulize ni juu ya Union Africaine, parce que ndio instance inakusanya mapays zote za mu Afrique, si ndio? Ukiangalia bien fasi kwenye kuko mavita, tuseme Niger, tuseme ma Sudan, tuseme ma Nigeria, tuseme ma Burkina Faso, tuseme ma Mali, ile mapays zote, unasikia makoro tu, unasikia fasi kwenye kuko vita, ile mapays zitakia kuproposer msaada, parce que ni kitu ke mena maliza, tunamaliza signer, gouvernement namaliza signer sasa ka yetu ya Congo États-Unis, si ndio? Tunamaliza signer ma accord ya exploitation ya minerai, si ndio? Kule avant Burkina Faso ule président fait coup d'état, ule soldat, kulikuwa Nani, Traoré, okay.
Traoré.
Kulikuwa nani ingine maaccord ya amani entre France na ile mapays Mali, Burkina Faso, Niger. Pourquoi pas ni juu ya situation ya vita njo bale wanazoea tupatia msaada wa sécurité? Est-ce que hatuko nakuwa utilisé?
Non, tuko déjà utilisé, binasikilikana kama tuko utilisé, mais kenye kiko kuko norme, banasema norme mondiale. Munorme mondiale unajua kama Amerika iko grande puissance na ubu mainchi wetu wote ni machakula wake, donc iko sa vile nani, baleine inakula ndio masamaki wa kidogo.
Sasa rôle ya Union Africaine ni gani?
Rôle ya Union Africaine ni kukuwa serviteur wa Amerika kwa kumtafutia maminerais kwenye maminerais ziko.
Niambie, eski pale tunatumika kabisa?
Non, normalement tupashe tumika, ndio maana Kadhafi alikufa, ndio maana bengine balikufa. Patrice Emery Lumumba alikufa juu ya ile.
Alors mutuambie ku commentaire, est-ce que ile mapays yako ndio zenye zinafavoriser ile mavita juu zikie tupropose tena ile msaada? Est-ce que tukikuwa mu sécurité, est-ce que batafaidika tena? Njo question.
Normalement abezi penda Abezi penda bakona kia uza oro huku kwetu, banaweza penda bakona kia kuichuma vile banachuma mayani.
Mutuambie mu commentaire.
Mais shie tukienda kule kwabo tufanye venye tunataka.
Tunaendelea mtutilie commentaire. Nani leo ni finale mon page sportif, finale ya Super Coupe d'Europe. Ni PSG contre Tottenham Hotspur na 21h justement saa za busiku.
Asante sana.
Tutawapatia Résultat mo zetu.
Merci, Mungu awabariki.